Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo katika kambi ya Mlima Sita na naye kijana mwenzangu hapa, naomba ajitambulishe ndipo nimuulize maswali.
Kwa majina naitwa Tariki Omar, natokea tawi la Ntobo.
Taja jina la mwanaume wa kwanza aliyesilimu.
Hazrati Abubakar radhiallahu anhu.
Taja jina la mtoto wa kwanza aliyesilimu.
Hazrati Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu.
Hazrat Ali alikuwa na umri gani aliposilimu?
Alikuwa na umri wa miaka 10 tu.
Taja jina la mtumwa mhudumu wa kwanza aliyesilimu.
Hazrati Zaid bin Harisa radhiallahu anhu.
Mtume alimchagua nani kuwa mwanaye?
Hazrati Zaid bin Harisa radhiallahu anhu.
Mtume aliyemwozesha Hazrat Zaid bin Harisi kwa nani?
Alimwozesha kwa binamu yake Hazrati Zainab binti wa shangazi yake.
Taja jina la mfalme wa kwanza aliyesilimu.
Hazrati Asma Najashi mfalme wa Habeshi.
Mwanjemi maana yake nini?
Asiye na asili ya Waarabu.
Taja jina la Mwanjemi wa kwanza aliyesilimu.
Hazrati Shuaib, Hazrati Salman Farisi radhiallahu anhu.
Hazrat Salman Farisi radhiallahu anhu alitoka wapi?
Nchini Iran.
Katika hadithi gani imetajwa kwamba Masihi Maudi na Imamu Mahdi alitokana na ukoo wa Kiajemi?
Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweka mkono wake juu ya bega la Hazrati Salman Farisi akasema, lau kana imanu mualikana bisura ya lana lahu rajulun min haulai.
Toa tafasiri ya hadithi iliyotajwa kwamba Masihi Maudi na Imamu atatokana na ukoo wa Kiajemi.
Lau kama imani ingetungikwa juu ya kilima, mtu katika hawa ataileta.